Amina. Yes.
Kwa hizi dakika chache tusikilize ndoto.
Amen.
Yes.
Bwana Yesu atukuzwe. Mimi kwa majina naitwa Gerard Kasiga. Niliota ndoto ya kwanza maji mengi. Ndoto ya pili niliota kuna sehemu shamba kubwa alafu
Ndoto ya kwanza, maji mengi yakifanyaje?
yakitivuka hivi alafu kama ina rangi ya kijani kijani.
Machafu.
Sio machafu, meupe sana.
Endelea.
Alafu ndoto ya pili nimeota shamba kubwa lina uwazi alafu lina la kijani alafu lina maua meupe. Ndoto ya tatu nikaota tena shamba kubwa tena la kijani lakini kuna gorofa.
Msomaji atatusomea kitabu cha Isaya,
Yes.
Isaya 17 na mstari wa 12 na wa 13.
Yes. Kitabu cha Isaya sura ya 17 mstari wa 12 ninasoma kwa jina la Yesu. Uvumi wa watu wengi wanavuma kama uvumi wa bahari. Ngurumo ya mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi. Mstari wa 13. Mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi, lakini atawakemea nao watakimbia mbali sana. Watafukuzwa kama makapi milimani mbele ya upepo, na kama mavumbi vuruvuru mbele ya tufani. Amen.
Hapo hapo maji yanabeba sura ya watu,
Yes.
na maji yakisha kupoteza sura yake ya kawaida ya maji, inaonekana ya kwamba kuna mafuriko, ambapo kuna machafuko ambayo shetani anayaleta kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Manake anavuruga nafsi za watu, mioyo ya watu isikubaliane na wewe au kukuunga mkono, na kwa sababu maji yana nguvu, yanaweza kukuharibia hatima ya kwako kupitia maji hayo. Na hii ni muhimu sana, Yesu akusaidie ili maji haya yasiharibu maisha ya kwako. Isaya 43 na mstari wa 2.
Kitabu cha Isaya sura 43 na mstari wa 2 ninasoma kwa jina la Yesu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Amen.
Tunayo ahadi kutoka kwa Yesu ya kwamba utakapopita katika maji mengi hayawezi kukugharikisha.
Amina.
Machafuko na vurugu zote shetani anazosababisha kupitia watu ili wasikunge mkono, Yesu atayatuliza, mtuliza dhoruba, ili uweze kuvuka salama na hauwezi kuzama.
Yes. Amen. Yes.
Sema amina nzuri zaidi.
Amina.
Na shamba nzuri ndani yake uliona kuna gorofa. Gorofa hii uliona ni yako au ni nyumba tu? Ni shamba uliona na gorofa iko ndani yake.
Mara ya kwanza niliota shamba tu halina hata nyumba, lina maua meupe. Ndoto ya pili ndio nikaota shamba kubwa alafu kuna gorofa kubwa tena.
Sasa utatafuta kadi
Naam.
ya kuja ofisini, kwa sababu ndoto yako hii
Amina.
ya shamba ndani yake kuna gorofa
Amina.
inayo maelekezo maalum.
Amina.
Yes.
Bwana Yesu atukuzwe.
Naitwa Winifrida na ndoto moja. Ndoto yangu, kuna siku nilikuwa naelekea kazini. Kabla sijafika kazini, kuna sehemu hivi nikafika. Upande mmoja kuna shimo na ndani ya shimo kuna maji, na upande mwingine kuna njia ambayo sasa inabidi mimi nipite. Sasa nilipokuwa nafika katika ile sehemu, naangukia kwenye yale maji, na nikianguka kwenye maji sifiki ndani ya maji, naishia tu juu juu. Nilianguka kama mara tatu. Mara ya nne sasa nikawa nimeishiwa nguvu za kusimama. Sasa mle ndani ya maji kulikuwa kuna mtoto. Yule mtoto akaja kuniambia, mbona unahangaika hivyo kusimama? Nikamwambia mimi siwezi kutoka hapa. Akanambia, akanielekeza sehemu za kushika. Alivyonielekeza sehemu za kushika, nilivyoshika ndoto yangu ikaishia hapo.
Maji unayoyaona ya bahari ni nguvu za, ni mazingira ya kichawi, ngome ya shetani aliyoijenga kwa ajili ya kukuzamisha.
Yes.
Na wewe si umekuwa kwenye chama cha kichawi? Umeondoa maiki, nazungumza naye.
Yupo baba, ameshindwa kujibu, yupo.
Si umekuwa kwenye chama cha kichawi?
Ushanitoa lakini baba.
Ndio nakuuliza, si umekuwa kwenye chama cha kichawi?
Ndio, lakini ushanitoa.
Lengo langu ni kukueleza kwamba wanaokusudia kukurudisha kwenye uchawi
Yes.
na unaona unapata msaada wa kutoka kwenye yale maji, ule ni malaika anakusaidia, walao kurudisha wasifanikiwe kukurudisha tena kwenye uchawi.
Amen. Yes.
Sasa unakuwa na haraka ya kutoa maelezo marefu. Tuende kwa mtu mwingine.
Tukuzwe. Kwa majina naitwa Betha Vedastus na ndoto moja. Siku ya Jumanne nimeota ndoto niko kwenye korongo la maji. Mkono wangu wa kushoto kuna nyoka mkubwa sana yuko ndani ya tope. Nikawa nataka kuelekea kule, kuna sauti kaniambia usielekee huko. Nikataka kuelekea mkono wa kulia.
Nyoka yuko ndani ya tundu.
Yaani yuko kama kwenye korongo ametapakaa, yani siwezi kupita. Ana tope mwili mzima. Kuna sauti kaniambia usielekee huko. Nikataka kuelekea upande wa kulia. Upande wangu wa kulia nikaona maji. Yale maji yametulia, yani kama maji ya ziwani yametulia. Alafu ndani ya yale maji kuna mamba. Nikasema sasa nikienda huku mbona huku nako kuna mamba? Nikasema Yesu nisaidie. Mbele yangu nikaona kama matobotobo kwa mbele. Nikasema nikipanda kwenye haya matobo nitaweza kuvuka. Nikapanda kwenye yale matobo nikafika juu. Nilipofika juu nikageuka mkono wangu wa kulia kumwangalia yule mamba. Yule mamba alitoka kwenye maji kwa sauti kubwa mpaka maji yote yakaruka. Nikasema Mungu wangu hiki nini? Ghafla akatokea mwanamke nyuma yangu. Akaniambia una bahati sana. Unamuona huyu mamba? Kila tarehe 1 mwezi wa 6 lazima ameze watu. Una bahati sana we mtoto. Umefanikiwa kufika huku juu kileleni. Endelea kusimama kwenye hiyo madhabahu. Usitoke kwenye hiyo madhabahu. Hiyo madhabahu iliyopo ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Mungu yuko hapo. Nikastuka.
Ayubu sura ile ya 41 na mstari wa kwanza.
Kitabu cha Ayubu sura ya 41 na mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina la Yesu. Je, waweza wewe kumua mamba kwa ndoana au kuufunga ulimi wake?
Embu rudi tena, wewe unasoma nini?
Kitabu cha Ayubu sura ya 41 na mstari wa kwanza.
Embu rudi tena, kumuua au kumvua?
Je, waweza wewe kumvua mamba kwa ndoana au kuufunga ulimi wake kwa kamba? Amen.
Endelea.
Mstari wa pili. Je, waweza kutia kamba puani mwake au kutoboa taya yake kwa kulabu? Je, atakusihi sana au atakuambia maneno ya upole?
Na Isaya 27 na mstari wa kwanza.
Kitabu cha Isaya sura ya 27 na mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina la Yesu. Katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathani nyoka yule mwepesi, na Lewiathani nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamua yule joka aliye baharini. Amen.
Tumekuwa tukipambana na mamlaka za mizimu inayokaa na roho zinazokaa kwenye maji na maeneo mbalimbali.
Amen. Yes.
Na Yesu alikuwa anakuonesha maombi yako unayoyaomba yamekuwa na shabaha.
Amen.
Yale maombi tuliyafanya yalikuwa na shabaha ya kumtandika shetani akiwa kwenye ngome yake na vibaraka wake wote.
Amina.
Na ule mwanamke uliyekutana naye ni malaika akikwambia kwamba madhabahu ulionayo ndio madhabahu sahihi yenye uwezo wa kudili na viini vya matatizo na sio matokeo ya matatizo.
Yes. Amen. Amina.
Mamba wote ni wa viumbe wanaoishi kwenye maji, na njoka yule ambaye ni Lewiathani naye anakaa kwenye bahari nyekundu, na huko ndiko anakofanyia mashambulizi.
Amen. Amina.
Na sisi tulimtwanga kikamilifu na kumuua.
Amina.
Kama ulimwona ametulia na alikuwa anakuzuia njia, sasa njia zimefunguka na utaanza kuielekea hatima yako.
Amina. Yes.
Kama ni amina ungesema nzuri zaidi na Yesu akakusikia.
Amina. Yes.
Tuendelee.
Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai atukuzwe sana. Naitwa Daniel Godwin, nina ndoto mbili. Ndoto ya kwanza, nimeota nikiwa nimeanzisha ujenzi mahala. Ile mahala nimeanzisha ujenzi pale, nikajenga nyumba kubwa nzuri. Lakini katika mafundi wako wengi pale wanajenga, nikasahau vifaa vya ujenzi sehemu na store. Nikasahau vifaa vya ujenzi, fundi akaniambia kuna vifaa vimepelea, inatakiwa nivirudie store, alafu nivilete waendelee na ujenzi. Sasa ilikuwa kuna kaumbali kama kutoka hapa na Kimara hapa. Nikachukua baskeli, nikanyonga baskeli, ilikuwa ni njia ya rough road. Nimeanza kuondoka, nikafika kuna sehemu kuna kona. Nafika kwenye kona pale nikazingirwa pale. Wakatokea nyani watatu. Wawili upande wa kulia, mmoja upande wa kushoto. Wakajipanga kama jinsi walivyo watatu. Nikashindwa kupita na baskeli, nikawaogopa, nikaanguka chini. Na kuja kunyenyuka pale tayari nikawa nimeshapoteza muda. Nikaendelea na safari, lakini nikaenda nikachukua vifaa. Nilivyorudi eneo la tukio nikakuta mafundi wote hawapo. Kwa kazi ikawa imesimama na nikaamka sasa. Ndoto ya pili, nimeota nimepata mafanikio fulani. Lakini nimefika yani nimekuwa nina mafanikio makubwa, alafu wakati ule ambao ninaona ninayo ninafurahia na nafurahia kabisa, nimeweza kusaidia watu wengi na nikawa nina uwezo wa kusaidia kila mtu, watu wakawa wanakuja na wasaidia. Lakini nilivyoamka asubuhi nikawa sina kitu, ndoto ikawa imeisha.
Yeremia 1 na mstari wa 10.
Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 10. Ninasoma kwa jina la Yesu. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Amen.
Yesu anakuonesha kwamba katika familia yenu kuna falme zimejengwa ambayo ni misingi ya nguvu za giza, na hauwezi kuanza kujenga kabla ya kubomoa.
Yes. Amen. Yes.
Yeye alipokuwa anampa mamlaka Yeremia, alimwambia nimekuweka ili ung'oe na kubomoa na kuharibu, alafu kisha ujenge na kupanda.
Ndiyo. Amina. Amen.
Kwa hiyo unaelekezwa kwanza ung'oe na kubomoa misingi ya nguvu za giza katika familia, ufalme wa shetani, alafu ndio uanze kujenga.
Amen.
Ndio maana unaona unasahau silaha, unaamini nyenzo za ujenzi, za ufundi, kwa sababu wanaokusaulisha ni wale waliowahi kujenga kule mahali kwenye familia yenu, na unapaswa uzing'oe.
Amen. Amina.
Na si vile unavyoota kwamba unaota we ni tajiri, lakini ukiamka hauna kitu.
Yes.
Mafanikio yanaanzia rohoni, na kama maadui zako wamekufilisi rohoni, wamekuzidi nguvu rohoni, manake huwezi kuyaona matokeo katika mwili.
Amina. Amen.
Ni lazima kwanza uanze kumharibu shetani na kutafuta ufalme wa Mungu, na mengine yote utaanza kuyapata na kuona matokeo katika mwili.
Yes. Amina. Amina.
Na hiyo inakufaa na upate nafasi tukupe maelekezo ni nini cha kufanya kufatana na hali iliyoko kwenye familia yenu itokanayo na mizimu na uchawi, ili sasa uweze kufanikiwa kwa kile na kule unakoelekea.
Amina.
Na yale mafanikio Mungu anayokuonesha yapo, lakini yamezuiwa. Ukiamka hauna kitu, ukilala una vitu. Basi uwe na uhakika Mungu atayageuza kwa maisha halisi kwenye maisha yako.
Amen. Yes.
Tuendelee.
Bwana Yesu atukuzwe.
Bwana
Kwa majina naitwa Grace Tobias. Nina ndoto tano. Ndoto ya kwanza niliota,
Sasa ni nyingi, ndoto tano ni nyingi na muda umekwisha.
Enda.
Eleza zile unazo
sawa. Nitaja mbili. Ndoto ya kwanza niliota kuna mwanaume amenichukua akaniambia anataka anipeleke akanitambulishe kwao. Tulivyokuwa tunaenda, njia aliyokuwa ananipitisha ilikuwa ni njia ya giza sana. Mimi nikawa naogopa, namwambia mbona unanipitisha njia ya giza? Hakunijibu chochote, tukawa tunaenda. Katika lile giza kwa mbali nikaona vitu vinang'aa, rangi kama ya silver. Tulivyoendelea kusogea nikaona ni viti, alafu kuna watu walikuwa wamekaa kwenye hivyo viti ambao ni ndugu zake. Tulivyofika akaanza kunitambulisha, akasema huyu hapa nimemleta ni mchumba wangu, lakini jana ilikuwa ni birthday yake, kwa hiyo leo nimemleta tusherekee, pia nimtambulishe. Mimi wakawa nifurahia ndugu zake. Baadaye nilivyogeuka pembeni nikaona makaburi matatu, yote yameandikwa jina langu. Kaburi moja lilikuwa jipya, mawili yalikuwa makuukuu. Baada ya kuangalia yale makaburi akili ikaniambia kwamba mbona tayari mimi nishaletwa hapa jana, yeye ndo ananileta leo. Nikawa namwambia wenzako jana mbona walinileta hapa, wewe unanileta leo? Akawa hanielewi. Baadaye nikamwona jirani yetu mwanamke amevaa nguo za msibani, akawa anamwambia we kijana, kwa nini umemleta huyu binti hapa wakati wenzako wamleta tangu jana? Yule kijana akawa haelewi. Ndoto nyingine huwa naota nakula nyama mimi na baba yangu pamoja na dada yangu. Nikiamka taya zinakuwa zinauma, afu nakuwa kama nimeshiba, yani sijisikii kula kabisa kwa hiyo siku.
sasa. Kitabu cha Yohana ile sura ya 8 na mstari wa 12.
Kitabu cha Yohana sura ya 8 na mstari wa 12, ninasoma kwa jina la Yesu. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Amen.
Yesu anakuonesha kwamba katika familia yenu kuna nguvu za giza, na njia zote ambazo mnaziendea katika familia zinaelekea gizani, na mwisho wa hilo giza ni mauti. Na misingi ya maadui zako iko kwenye makaburi, ndiko nguvu zao zilipo. Na adui wako ni watu wa nyumbani kwako ambao ni wa karibu. Na yale makaburi ambayo yaliyoko, manake we unajiona ulishafika, tena wanakupeleka mara ya pili. Manake ni roho ya mauti, hatima yako ni kifo ambacho kiko mbele yako. Na Yesu akusaidie, watakupa nafasi, utakuja ofisini tuangalie namna ya kukusaidia. Lakini Yesu ndiye nuru, kwamba ukimfuata yeye giza tena hauwezi kwenda gizani.
Yes.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Yes.
Kwa sababu giza adui yake ni nuru. Ukimfata Yesu giza halitafanikiwa, na kifo ulichoandaliwa gizani kitawameza waliokitafuta.
Yes. Amen.
Amina yako ni kidogo, haina msaada.
Amina.
Tuendelee.
Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mimi naitwa Suleiman Msuya, nina ndoto tatu. Ndoto ya kwanza niliota niko na mfalme amevaa mavazi ya kifalme na mimi nimevaa mavazi ya kifalme, akawa ananiongoza mpaka akanivusha kwenye milima yenye dhuruba nyingi, akanipeleka mpaka Johannesburg, akaniingiza kwenye kampuni ya Henret. Ndoto yangu ikaishia pale. Ndoto ya pili, baada ya siku mbili, siku ya tatu
Huyu mfalme ulimjua au ni kwenye ndoto zako tu uliona ni mfalme
niliona tu kavaa mavazi ya kifalme, sikumjua, simjui.
au mjui? Endelea.
Ndoto ya pili, baada ya siku mbili, siku ya tatu nikaota niko barabarani natembea, lakini juu yangu kumepangwa dumu za aina mbalimbali, kuanzia chupa ndogo mpaka madumu la lita 20, na zote zina mafuta. Mafuta haya unayotumia hapa ibadani. Nikiwa naendelea natembea, ikawa namiminiwa mafuta ambayo yamekaa kwenye lita 5. Nikamiminiwa ile lita 5, ikawa napaka kichwani na usoni mpaka ikaisha. Ndoto yangu ikaishia hapo.
Alikuwa anakumiminia nani?
Sikuona mtu anayemimina, ile alikuwa anamimina kutoka hivi.
Na nani alikuambia ndio mafuta ya hapa kanisani?
Niliona tu mafuta yanayofanana na ya hapa.
Yana sura gani?
Ya sura zinazofanana tu na za hapa.
Yana tofauti gani na mafuta ya karanga na alizeti?
Yes. Yes.
Tofauti.
Kwa sababu ni lazima muwe makini. Mungu akitaka kukuonesha ya kwamba ni kitu kinachotoka kwenye madhabahu yake, lazima umuone mtumishi wake kwenye hilo eneo.
Yes.
Kinyume cha hapo, unaweza kutawazwa na kuingizwa kwenye kimvuli. Wachawi wanataka kukuandalia mazingira kwa sababu wanajua ni mtu wa kusali. Wanatengeneza picha kama ni la kanisani na ni la huduma, kumbe wao ndio wanakushughulikia.
Amen.
Sasa na mimi nakuona una tego la stroke, wanataka kukupiga stroke.
Yes.
Ndio kwa maana ni muhimu sana upate nafasi tuje tukusaidie, na usitafsiri ndoto mwenyewe.
Yes.
Nasema hii itakuwa mafuta ya ngomeni haya. Umeiona ngomeni nyumbani kwako au ni nani umemwona?
Yeah.
Kwa sababu kadhalika naye shetani malaika na naye shetani hujigeuza kuwa malaika wa nini?
Wa nuru.
Wa nuru, na lengo ni kukupotosha au kukuvurugia.
Amen. Amina.
Hebu piga sauti, sema hawatafanikiwa.
Hawatafanikiwa.
Ongeza sauti nyingine, sema hawataweza.
Hawataweza.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu aliye hai.
Jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu aliye hai.
Kwa hiyo nimekupa hiyo nafasi ili tuweze kukusaidia kwanza ili tego na haya ndoto zako, na Yesu akusaidie.
Amina. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa Esther Nason Mnyawa. Na ndoto moja. Niliota ndoto natembea kama kando ya nyumba. Nyuma yake nikakutana na mdogo wangu, mtoto mamangu mdogo. Lakini nyumba ile ina ngazi nyingi. Yule binti akaniambia, mtoto wako analia, nenda kamnyonyeshe. Mimi nikaa nimepita. Sehemu ninayoelekea kule nikakuta kuna mtoto mchanga amelazwa sehemu kama ya chemchemu. Yule mtoto nikamwangalia, nikamuona amefunikwa nguo, ni mtoto ambaye nilimzaa mimi hapa 2021 alifariki. Nikamwangalia alafu mimi nikapita. Nilipopita mbele kuna watu nyuma, akaniambia wewe rudi nyuma kamnyonyeshe mtoto wako analia. Mimi nikageuka tu nikaangalia alafu nikaendelea mbele. Baada ya hapo nikashtuka. Lakini kuanzia hapo maziwa yangu yakawa yanajaa kama mtu ambaye ninanyonyesha na yanatoka mpaka leo.
Waliomchukua mtoto wako Ndio wale wanaofuatilia maisha yako mpaka sasa, uko kwenye mikono yao.
Yes.
Yes.
Na unatakiwa usaidiwe.
Yes.
Yes.
Kwa sababu bado wangali wanakutumikisha.
Yes.
Adui ni yule yule aliyefanya tukio la ya siku ya uovu kuua mtoto wako. Ndio yule yule anayefuatilia maisha yako.
Yes. Amen.
Na usipogeuka na kumshughulikia, na wewe watakufanyia vile vile kama walivyomfanyia mtoto wako.
Yes.
Ndio maana ni muhimu yule anayekutesa na yeye ateswe.
Amen.
Kikombe walichokuchanganyishia na wao wachanganyishiwe.
Amina.
Kipimo walichokupimia na wao wapimiwe kipimo kile kile.
Amen.
Ruka juu, sema wapimiwe na kupitiliza.
Wapimiwe na kupitiliza.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye hai.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye hai.
Bwana Yesu atukuzwe. Na ndoto mbili.
Unaitwa nani?
Tumaini Saidi. Ndoto ya kwanza niliota Kuhani Musa ukiwa unaongoza maombi kwa nguvu sana. Yaani unaongoza kwa nguvu mno. Ulikuwa umevaa na suti fulani, ukavua na nani na koti ya suti ukaiweka begani. Alafu ukawa unaongoza.
Nikabaki kifua wazi.
Hapana. Ukabaki na shati ya ndani, lakini koti la juu ukaliweka begani.
Unajua shetani naye ana maruerue.
Alafu
Aweza akakuonesha kifua mbele na shati pembeni na nini, ukaona huyu ni kuhani, kumbe ni maruerue wanakuonesha.
amin.
Ehe, kwa hiyo kulikuwa na shati ya rangi gani?
Hatua ya mwisho, shati sikumbuki.
Haukumbuki rangi?
Nakumbuka hivyo. Ndio, sikumbuki rangi.
Ujitahidi kukumbuka rangi na za mazingira na vitu unavyoviota, kwa sababu vyote vina maana yake.
Nimekuwa nasahau sana ndoto, lakini hiyo ndoto nimekuwa sijaisahau. Hatua ya mwisho ukawa unaongoza msafara wa kwenda kutoa sadaka, na mimi nikawa niko nyuma yako na kufuata. Ndoto ikaishia hapo. Ndoto ya pili nimeota mama yangu mzazi akiniambia ugonjwa uliomuua baba yako na wewe ndio utakao kuua. Lakini wakati huo baba yangu ni mzima wala hajafa, yupo tu.
Tego lililotegwa kwenye familia, kuna kifo kinaandaliwa baba yako, na kifo hicho hicho ndo ambacho na wewe utakachoondokea. Lakini kama uliona kuwa ni Musa akiwa kwenye maombi na wewe ukawa nyuma, imefika muda wa kutoa sadaka, anaenda kutoa na wewe unaenda kutoa, Yesu anakuambia ufate njia hii ambayo umeichagua, ndio njia pekee itakayokuokoa.
Amin.
Na maafa, na wale wanaotaka kukutoa sadaka wewe na baba yako hawatafanikiwa, lakini unapaswa na wewe ujifunze kutoa sadaka, umfate Yesu, unifate mimi na mimi kama na mimi ninavyomfuata Yesu, utakuwa salama.
Amina. Amina.
Sasa jamani, ni usiku huu na muda unaenda. Siku ya Jumanne tutakuwa na muda mzuri wa mapema saa 9 kuanza kusikia ndoto za watu, na Yesu ni Mungu mkuu, atatusaidia.
Amen. Yes. Amen.
Kwa kipindi hiki naomba tuingie katika kumfanyia Bwana dhabihu ya jioni.
Amen.
Tusije tukakesha hapa mpaka asubuhi, na Mungu wetu ni mwema kila wakati.
Amen.
Na kama hujapata bahasha ya dhabihu ya jioni, utanyosha mkono, atakuletea.
Yes.
Bahasha ziko mbili ambazo pia unaweza ukatoa zaka kama unayo, au sadaka ya kuinuliwa kwa kazi ya mikono ya kwako.
Amen. Amen.
Hii ni msimu wa Pasaka ambao Yesu ameinuliwa, na sisi lazima ainue pia na kazi za mikono yetu kwa kujiungamanisha kupitia sadaka.
Yes. Yes.
Na praise, naomba mtusaidie jamani, mnanungunika lakini muda umeenda. Na sisi tunakesha hapa. We umetoka kulala na umekula na makande mchana. Kwa kweli utu.